Mheshimiwa ambaye ndio mgeni wetu rasmi leo kwenye siku hii ya wanawake, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho, kamati ya usalama ya wilaya pamoja na wanawake wote ambao wamehudhuria kwenye hafla hii ni za mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa umeshapokea maandamano haya ya wanawake na sasa hivi tunaendelea na ratiba. Niseme tu kwa awali kwamba hapa tunakuwa tuna matukio mawili. La kwanza ni kilele cha wanawake duniani, lakini pia nyuma yako kuna mabanda ya wafanyabiashara ambayo yamekuwepo hapa kwa muda wa siku kadhaa, na leo inakuwa ni mwisho wa maonyesho hayo. Kwa hiyo pia watafanya kazi mbili, la kutuzindulia lakini maandamano haya, lakini pia kutufungia maonyesho ya biashara. Mujibu wa ratiba pia tutapita kwenye mabanda ambayo yako hapa. Baadaye wanawake wote tukishakaa pale, kwa maana tutafuata utambulisho, tutapewa neno katika siku hii maalum kabisa ya wanawake ambao wamekupa wewe heshima kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba angalau nikupe mic useme neno la kuwapokea, lakini baadaye tuendelee na ratiba yetu ya kukagua mabanda.
Wanawake oye! Wanawake oye! Mko ngangari? Mko gado? Mbona sijasikia? Wanawake oye! Oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya, uongozi wa mkoa na wanawake wote wa nguvu, habari ya muda huu jamani? Karibuni. Mimi naitwa Twange, mkuu wa wilaya ya Babati. Nimetumwa na bosi wangu mkuu wa mkoa ambaye yeye ndiye alitakiwa kusimama hapa, lakini kama mnavyojua binadamu huwezi kuwa mahala pote kwa wakati wote. Yuko sehemu nyingine kwa shughuli kama hizi hizi, zikiwemo shughuli za kina mama. Kina mama oye! Jamani, nimefurahi, nimejisikia bahati kutumwa, lakini nimejisikia bahati kukutana na mama zangu. Karibuni na nimewapokea rasmi. Karibuni tuendelee. Asante sana.
Malkia wa nguvu. Asante sana DJ, naomba kidogo tupe muda sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaenda kwenye mabanda ambayo yamepangwa kwa mujibu wa ratiba. Baadaye tutaenda meza kuu kwa maana ya kupata utambulisho rasmi kwa watu ambao wako hapa, lakini baadaye utapata nafasi ya kusikiliza sala ya wanawake ambao wameandaliwa. Aliyokuwa ameandaliwa atasoma pale, baadaye wewe utapata nafasi tena ya kusema neno ukiwa unaijibu risala ambayo itakuwa imesomwa na wanawake. Wanawake.